Watu wengi sana wamekuwa wakifikiri ama kudhani kwamba huenda kuna bifu ama hali ya kutoelewana baina ya mtoto wa Monalisa, namzungumzia Sonia, pamoja na mtoto wa Kajala ambaye ni Paula, kutokana tu na kwamba wawili hao waliwahi kusoma shule moja, na shida kubwa ilitokea pale matokeo ya form 4 yalipotoka na kufahamika kwamba mtoto Sonia Monalisa ameperform vizuri ama amefaulu vizuri kupata division 1, huku mtoto wa Kajala Masanja majibu yake yakifichwa ambaye ni Paula ya kuweza kudhihirishwa, lakini end of the day tukagundua kwamba hakupata credit za kwenda advance na mambo mengine kama hayo. Kuanzia hapo watu wakawa wanawazungumzia hawa watu na kuwashindanisha, jambo ambalo lilipelekea mpaka wengi wao kufikiria huenda labda hakuna kitu ambacho kinaendelea ama urafiki wao pia umeingia dosari, kwa sababu wawili hawa kweli kabisa walikuwa ni marafiki. Hata visiting day katika shule ambayo walikuwa wanasoma ile Tusiime, unaona wazazi wana organize then wanaenda kuwasalimia watoto wao na mambo mengine kama hayo. Lakini pia kuna ile hali fulani hivi mara tu baada ya haya yote kutokea, kuna ile hali fulani ya kushindanisha hata wazazi kwamba mama bora ni nani kati ya mama wa Sonia ambaye ni Monalisa na mama wa Paula, jambo ambalo kwa asilimia kubwa wengi sana walifikiri ama wengine walikuwa wanasema kwamba hiyo jamani si nzuri, hiyo ni njia ya kuwagombanisha watoto, lakini pia ni njia ya kuwagombanisha hata wazazi pia. Usikuti walikuwa wanaelewana vizuri Monalisa pamoja na Kajala, lakini kupitia haya yanaweza yasiwepo maelewano tena. Sasa kwa muda mrefu sana umepita, unafahamu hatujaona picha ya karibu kati ya Sonia pamoja na somebody huyu Paula. Yes, yani ule ukaribu pia ghafla ukapotea, hata zile picha za pamoja walikuwa wanatoka outing, sometimes wakiwa likizo nini walikuwa wanaonana, lakini baadaye kila kitu kikaacha. Sasa baada ya muda mrefu kupita, huku kukiwa na maneno ambayo yalidai kwamba huenda kuna tofauti baina ya Sonia pamoja na Paula. Sasa hatimaye Sonia ameshare ama ameposti picha ya pamoja akiwa na Paula. Of course kupitia Insta story yake ameposti hiyo picha, ambapo ni jambo ambalo watu wengi sana walilimisi. Unajua kile kitendo tu cha Sonia kwenda kusoma Ukraine alafu Paula kwenda kusoma zake Uturuki ni jambo ambalo pia wengi sana walizidi kuamini, kwa maana kwamba kama tangu utoto walisoma shule moja primary up to O level, kwa nini sasa hivi msiwaweke sehemu nyingine? Yani tuseme msiwapeleke chuo kimoja. Na wengi sana walifikiria hivyo. Mara pap tukamwona Sonia ameenda Ukraine, baadaye tukamwona tulivyomuona airport Paula pamoja na mama yake na waliomsindikiza wengine, hatukujua anaenda wapi, na watu walifikiria huenda na yeye akawa anamfuata Sonia kule Ukraine. Kumbe mtoto ameenda sehemu nyingine kabisa, yani ameenda zake huko Uturuki kuanza maisha upya kabisa. Hakukuwa hata na mmoja ambaye anamfahamu, lakini kwa bahati nzuri Manara akampeleka pia mtoto wake kule, yule anaitwa nani, Hamida, akampeleka. Kwa hiyo Paula sasa hivi ana company, ana rafiki ambaye watatengeneza bondi kubwa na watakuwa kama Sonia sasa, japokuwa Hamida mtoto Haji Manara yeye si mtu wa mitandao kihivyo. Of course ni mtu wa mitandao sana, lakini amekuwa ni mpole mpole, labda aanze kuchangamshwa tu na Paula kutokana na kwamba ni mtu wa picha sana. Nowadays amekuwa akimposti sana hata Insta story, lakini pia hata Snapchat yake. Sasa bidada huyu Sonia ameposti picha ikiwa ni katika hali ya kumjibu shabiki fulani ambaye alimtaka aposti, yani kupitia Insta story yake. Kuna shabiki alimtaka kumposti Paula na muandike ujumbe mzuri, amwandikie ujumbe mzuri. Unafahamu vile kama ni kweli rafiki yako basi fanya hiki, fanya hiki ili tuweze kuamini. Sasa Sonia akaona isiwe shida, akaweka pale picha akiwa yeye Sonia pamoja na Paula, then akaandika sibling, yani anamaanisha sibling, I mean, yani anamaanisha kwamba ni ndugu, wao ni ndugu, ukiachana tu na urafiki ni ndugu kabisa. Na wale ambao walikuwa wanafikiria kwamba wamegombana, labda kuna utofauti kutokana na maneno kadha wa kadha ambayo walimwengu walikuwa wanayaweka na kuwafitini. Sasa yeye anakuambia wao ni ndugu na hawana shida yoyote, na alimweka pale akamtagi na kuandika hilo neno la ndugu, sibling.
Na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo unafahamu, mara tu baada ya kumaliza kidato cha nne, mara kadhaa ametajwa kutokuwa na maelewano mazuri kufuatia maneno ya mbalimbali ya mtandaoni yaliyokuwa yanawashindanisha kitaaluma. Na unakumbuka hata kuna kipindi pia Sonia alikuwa akiitwa kwenye interview na akiulizwa swali kuhusiana na Paula, hajibu kabisa. Of course alikuwa anatumia akili sana ama kiungwana. Sasa utamsemaje mtoto wa mwenzio vibaya na mambo mengine kama hayo? Kama yeye hajaanika matokeo yake, mwingine uje kuyaanika, who are you by the way? Kwa hiyo imekuwa hivyo, na pengine kuna wengine ambao walifikiria kwamba Paula kusoma ndio basi tena, lakini that day, siku ile ambayo walikuwa wameenda kule kuzindua mabanda Sabasaba, namzungumzia Kajala pamoja na mtoto wake Paula na wasanii wengine, Paula alikiri na kusema kwamba Paula ni mtu ambaye ana malengo yake, anatamani kuwa mtu fulani na sio msanii kama mimi. Unaona, ni mtu ambaye ana malengo yake na hivi karibuni ataenda kusoma. Watu wakasema asubutu, asome wapi wakati alizungusha eti alipata 0, oh, hakupata vizuri, division nzuri, sasa aende akasome chuo cha nani? Kumbe mtoto wa watu maskini ya Mungu alirisiti, akafanya vizuri, akasoma hadi advance, akasoma zake advance, ile unafahamu QT mwaka mmoja unapiga pap, yani yule kule akiwa anasoma miaka zake miwili 5 na 6, huku Bi Paula anafanya yake, sijui ile risiti vile, sijui ni vipi, lakini tunamwona naye ameenda chuo huko Ukraine kuendelea na masomo yake ya juu, huku akizielekea ndoto zake za kuwa daktari na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo mambo ni mengi kweli kweli. Sonia ameamua kuwajibu mashabiki wale wote ambao wamekuwa wakizungumzia hilo, huku wengine wakisema kwamba huyu naye anatafuta tu umaarufu kupitia Paula na mambo mengine kama hayo. Lakini ndio hivyo, ni marafiki wote, ni watoto wa mastaa. Na mara kwa mara pia nimekuwa nikimwona hata Mona Lisa akikomenti kwenye posti za Kajala. Kuna siku Kajala aliposti picha akiwa na mtoto wake, Mona Lisa akaja pale akacomment. Kwa ni watu ambao wala hawana shida. Unajua haya makelele ya wengine ukitaka, yani wanakuambiaga kelele za mbwa zisikupunguzie mwendo. Na mara nyingi sana ukiwa na sikio la kusikiliza zaidi watu, basi hakika hautosonga mbele. Of course kuwasikiliza ni muhimu, lakini vile kuyatendea kazi yote wanayozungumza. Lakini wao wanajua tu hayo ni maneno tu, ni story tu, ni watu namna ambavyo wameamua kufanya. Sisi ngoja tuendelee na mambo yetu na urafiki wetu, kama ambavyo tulikuwa marafiki na watoto wetu wakawa marafiki, wakawa wanasoma shule moja na kadhalika. Na usikute hapo kwenye shule mpaka Sonia kwenda kusoma shule anayosoma Paula ama Paula kwenda kusoma shule anayosoma Sonia, huenda kuna connection hapo ilifanyika. Ama alimuuliza binti yako anasoma wapi na mimi wangu nataka, wamezaliwa mwaka mmoja hawa watu. Of course yani ni wame kuwa hivyo, japokuwa Sonia kana kamwili kadogo kadogo kweli, lakini Paula yule pale mwaka huu wote wanatimiza miaka 20, wote wanaingia kwenye 20. Jamani jamani, wanatoka kwenye teenage wanaingia kwenye 20 20 20 20. Sasa mambo ni mengi kweli kweli. Sasa kama tu kule chini ya umri wa miaka 20 walikuwa wanasumbua kweli kweli, je, miaka 20 huko plus itakuwaje kuwaje? Kwa ngoja tusubiri maisha yatakuwaje mara tu baada ya kufikisha miaka 20. Lakini ndo hivyo, wale ambao walifikiria kwamba Paula hataweza kuendelea na masomo ndio hivyo ameendelea, na wale ambao walikuwa wanafikiria kwamba oh, Sonia hana urafiki na Paula wala Paula hana urafiki na Sonia, ni vile tu ameamua kutenganishwa ili maneno yasiwe mengi. Unafahamu marafiki mkikaa sehemu moja tena hata kusoma hakuna. Yaani hata kusoma na ndio hivi tena chuo ufree wa simu kama hivyo ni tofauti na I mean, ni tofauti na sekondari maybe ama primary, kwa maana kwamba unakuwa chini ya uangalizi, hata kutumia simu especially ukiwa boarding, yani ni mpaka kipindi cha likizo. Lakini sasa unapotumia simu alafu ndo hivyo ni marafiki nini, kwa hiyo kuna vitu ambavyo wameviangalia na tayari skendo ama story nyingi tayari zilishatokea huku nyuma kuhusiana na hawa watoto, kwa kaona tu hapana, sawa ni marafiki, lakini ngoja tuwatenganishe, kila mmoja aende zake huko, mmoja atupie Ukraine na mmoja atupiwe Uturuki. Lakini ni watu ambao bado wanaendeleza ushoga wao ama urafiki wao, huku Sonia akimuita Paula ama akimchukulia kama ndugu, not only friends, yani ni ule ambao ni ndugu kabisa ule, wa ndani kabisa. Anyway, drop comment yako hapo niambie, lakini kwa habari nyingine nyingi, hebu usiache kutufuatilia kwa kusubscribe hapa Mary Joseph. Ni